Katika siasa ya kwetu Ukambani, wiki iliyopita tulikuwa naye President Uhuru Kenyatta upande wa Machakos na Makueni, na tukawa na matembezi ya rais akajionea maendeleo ambayo inaendelea kufanyika, na tukashtukia kwamba pia naye Raila amejiingiza pale kwa ile safari ambayo sisi hatukuwa tunamtarajia. Sisi tulikuwa tunataka tukue na mazungumzo wa viongozi wa Ukambani waongee na Rais Uhuru Kenyatta. Sasa Raila alipokuja tukashangaa mbona ameingia tena, kwa sababu yeye alikuwa na safari yake na president huko upande wa Nyanza. Sisi Mheshimiwa Kalonzo hakwenda na wale waheshimiwa wengine akina Wetangula na wale wengine hawakwenda. Mbona yeye akajiingiza tu? Sijui ni namna ya kutuharibia ama kuandamine kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo. Nataka tumwambie Bwana Raila, tafadhali tunakuheshimu, wewe ni mzee, lakini pia heshimu Kalonzo na uache sisi tufanye mambo yetu ya nyuma. Usiingie mpaka kwa bedroom, kwa sababu kuna ile maneno ambayo watu wanaongea kwa bedroom. Kama tumekaribisha Uhuru Kenyatta president aingie kwa bedroom ndio tuzungumze, wewe usijiingize hapo. Ngojea kama mtakubaliana Kalonzo huko juu, mtakubaliana na mtuambie mwelekeo. Lakini kwa saa hii safari hii ambayo inakuja Kitui, tunaomba ukae mbali, si tuongee na Uhuru tukiwa kama viongozi wa Ukambani. Tunaelewa kwamba Kenya hakuna kabila moja ama mtu mmoja anaweza jipeleka juu akawa rais. Lazima kukuwe na muungano wa vyama na muungano wa communities. Kwa hivyo ile muungano ya Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Gideon Moi na Mheshimiwa Mudavadi, tunawaomba waendelee kushikana na washikane pamoja ndio waweze kuendeleza Kenya mbele. Mmoja wao ndiye anaweza kuwa kiongozi, wale wengine watakuwa viongozi kwa ngazi tofauti tofauti. Kwa hivyo ile mbishano lazima kila mtu akuwe president, hiyo sioni kama inatusaidia sisi, na tukiendelea hivyo nafikiri tutapoteza njia. Lakini kwa Kikamba sisi tunasemanga yule mtoto mkubwa, mali ikiwa kidogo, mahari ikiwa kidogo, ule mtoto mkubwa ndiye ananunuliwa bibi kwanza, alafu wale wengine watakuja kupata bibi baadaye. Kwa hivyo tunajua Kalonzo katika hiyo group ndiye ambaye ni mtoto wa kwanza. Tunaomba wao wengine vijana, ndugu zake wandogo wamkubalie akuwe flag bearer, alafu maneno yote itateremka.